Ikafuata mkondo wa sekta ya sukari isipoangaziwa kwa kina.
We want a dialogue with the government. That's all I'm trying to say. If there is some improvement we can do in one area or another, we do it. But now just going and implementing without dialogue with the stakeholders, that will not augur well for the industry. And let us be careful that the tea crop does not go the way of where the other crops like coffee, like sugar, pyrethrum, cotton has gone. Tea is very stable. Let us not politicize the same, and it will go from strength to strength.
Na kwenye kisa cha kutamausha, mwanaume wa umri wa miaka 45 kwa jina Enoch Lindangalasi anapata matibabu chini ya ulinzi mkali wa polisi baada ya kujaribu kujitoa uhai pamoja na mwanawe wa umri wa miaka 7. Inasemekana kwamba mwanaume huyo alikuwa na ugomvi wa nyumbani, hali iliyomfanya mkewe kuondoka na kurejea kwao nyumbani. Kama njia moja ya kulipiza kisasi, mwanaume huyo alinunua mafuta ya petroli na kuyanywa kisha baadaye kumnywesha mwanawe na kuitia moto nyumba. Moto uliposhika kasi, mwanaume huyo alichomoka mbio na kumwacha mwanawe ndani ya nyumba. Majirani walimuokoa mtoto na kuwakimbiza wote wawili hospitalini Webuye. Daktari mkuu wa hospitali ya Webuye Simon Kisaka alisema kwamba wanafanya kila wawezalo kabla ya kuwahamisha kuwapeleka katika hospitali ya rufaa ya Eldoret.
Niliwaonyesha miti, wakaniambia niwapatie wanawa, nikawaambia mharakishe juu huenda labda kesho. Kwa kweli alipowasha moto, moto ulianza kuchoma, na uliposhika mtoto akasikia mtoto anasikia analia kwa uchungu. Mwanaume alitoroka nje, ingawaje alikuwa na majeraha kidogo kidogo, amechomeka lakini si sana. Lakini yule amechomeka sana ni mtoto, na hata hivyo majirani wameweza kuokoa mtoto, wamemkimbiza katika hospitali ya Webuye Referral Hospital.
Baba alimchoma mtoto wake, mtoto wa miaka 6 anaitwa Gift Indagalasia, mtoto wa standard 1. Imesemekana kwamba walikuwa na ugomvi wa nyumbani baba na mama, lakini mama akatoroka akaenda kwao, na huyu baba akatransfer hiyo hasira kwa mtoto, akamnywesha petroli, pia yeye akakunywa na akawasha nyumba.
Mtoto alikuja amechomeka kiwango mwili ya 48% ile ya body surface. Sasa hii tumemrefer referral Moi Teaching and Referral Hospital kwa burns unit, kwa sababu watoto kama hao wenye kupata burns over 20% wanafaa kwenda kwa special burns unit.
Tuelekee katika upande wa Machakos sasa ambapo